Ya Wakenya wenzangu, hamjambo. Kwa majina naitwa Senator Paul Njoroge Ben. Nimesema niweze kujadiliana na nyinyi ili niweze kuweka mambo kadhaa kibayana. Kwanza, tunajua kila mtu anajua ya kwamba mwaka 2027 tuna uchaguzi, na mnajua toka William Ruto alipoingia kwa kiti, kuna mambo wa kadhaa ambaye yamefanyika, mambo ambayo ni ya kusikitisha sana, mambo ambayo yamekiuka haki ya kiubinadamu. Rais Ruto mwenyewe bila kuhusisha wananchi kulingana na katiba vile inasema mambo ya public participation ama kuhusisha wananchi kwa kila uamuzi ambao unalenga nchi hii na ambao unalenga wananchi. Aliamua kukata pesa za wafanyikazi za ujenzi wa nyumba rahisi ama affordable housing bila idhini yao, na akaingia kwa payslip yao na akaanza kukata. Kwa hiyo ninasema kwa sababu mimi mwenyewe nagombania kiti ya urais, wakati nitakapoingia nitahakikisha nimerudisha pesa za hawa wafanyikazi tangu toka walipoanza kukatwa hizo pesa za affordable housing, kwa sababu hiyo ni dhuluma ya hali ya juu. Nimesema pia nitarudisha chakula cha wanajeshi ambacho tumearifiwa ya kwamba kimeondolewa katika orodha yao ya chakula. Manake hiyo pia ni kushusha dignity ya wanajeshi. Jambo la tatu, lazima nihakikishe masomo ya bure, affordable education, kama vile constitution inasema, ni lazima tuhakikishe tumeendelea kulipia watoto wetu shule kama serikali nitakapoingia kama rais wa nchi hii. Na jambo la mwisho, nataka kumwambia rais, wewe mwenyewe umesema umeamuru polisi waweze kupiga risasi wananchi wa Kenya wa nchi hii. Waziri wako Kipchumba Murkomen aliamuru shoot to kill kwa wananchi ambao wanaenda kukaribia polisi. Nataka kuambia polisi, ingawa mimi ni rafiki yenyu, lakini mjichunge na hizo amri, kwa sababu hiyo ni ukiukaji wa haki za kibinadamu, ni kinyume ya sheria na pia ni kinyume ya Biblia. Wananchi wa Kenya, nataka mnifikirie na mnichague kama rais wa nchi hii mwaka 2027 ukifika. Nimekuwa senator kutoka 2013 mpaka 2017, nikagombea kiti cha ugavana cha Nakuru. Kwa hivyo sasa niligombea kiti mwaka 2017 kule Nakuru, na haswa kwa sababu nyinyi jamii ya Wakikuyu ndio mumelengwa na Gachagua pamoja na Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ndio wamepatiwa kandarasi na William Ruto ya kugawanya kura za Wakikuyu, zingine ziende kwa Matiang'i na zingine ziende kwa Kalonzo. Nataka mjichunge sana, mjue wale watu wameathiriwa sana katika kugandamizwa na kwa kuuawa na pia hata kuchomewa mali yao na kuibiwa mali yao. Serikali ikiangalia ni nyinyi watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo fikirieni mara mbili, kwa sababu nyinyi ndio mliletea Wanakenya hii shida ambayo tuko nayo.
kwa kwenda kumchagua Ruto. Asantini sana kwa haya kwa saa hii. Asante.